Maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa kwetu, nayo yatufundisha kukataa ubaya, kuishi kwa kiasi, haki na utauwa. Kwa maana tumeokolewa ni kwa neema, si kwa matendo yetu, ni kwa neema yake Mungu, si kwa ujanja wako wala akili zako, bali ni kwa neema yake Mungu. Haleluya, haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Unashinda majaribu, unashinda ya dunia, yote ni kwa neema, ni kwa neema yake Mungu. Una nyumba nzuri, una elimu nzuri, una mke mzuri, mume mzuri, vyote ni kwa neema yake Mungu. Umepona ajalini, wengine wamekufa, ni kwa neema, si kwa ujanja wako, ni kwa neema yake Mungu. Una afya nzuri, wengine wapumua kwa mipira, si kwa ujanja wako, ni kwa neema yake Mungu. Yote ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema, kwa neema yake Mungu.
Hallelujah. Olimosakanalia namakamosi. Imosakanalia namaka. Thank you, Jesus.
Uzuri ulionao, pesa ulizonazo, afya ulionayo. Haleluya.
Nitamuita Bwana Yesu kwa Tabia yangu, ujana wangu, uzee wangu, unyonge wangu, kwa watoto wangu, hata yatima, hata wajane, tabia zako, siri zote ameziona, kona zote ameniona, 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 ameniona. Sitaacha kukusifu kwa kuwa wewe unaweza katika magumu yangu. Bwana nakutegemea siku zote za maisha yangu. Bwana nitakuita wewe, shuka Bwana uniponye, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe unilinda, kwa kuwa wewe unibariki, kwa kuwa wewe uniponya, kwa kuwa wewe unifariji. Ameniona tabia yangu, ujana wangu, uzee wangu, kwa watoto wangu, unyonge wangu, hata yatima, hata wajane, tabia zako zimefichuka, siri zote ameziona, kona zote ameniona, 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 ameniona.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Salimiana na jirani yako, mpe mkono. Mwambie tu umependeza. Hongera kwa kuja. Hela vipi? Nimeshakukata. Ukiamka tu jamani, ushuhuda wa kwanza, yani ukikuta tu mwili umekaa sawa unaondoka. Unasema Baba utukuzwe. Wazazi wa Allan, wazazi wa bwana harusi, tafadhali DJ, nyimbo hiyo hiyo Yesu yuko hapa, unawaleta. Wape kigelegele, kigelegele kina mama. Kigelegele, kigelegele. Tuje wageni waalikwa tucheze na wazazi. Tuje, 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 tuje.
Ya kazi. Na wengine mnaondoka kesho kurudi Ngara, wengine kwenda Songea. Kwa hiyo tutakiwa tucheze sana. Mambo yamekaa vizuri. Akina Bankwa twende tukae pale. Akina Bankwa tukae pale. Hawa wageni akina Duwe wakae hapa. Tukae hapa. Kwa sababu ni wageni, msikae karibu. Tafadhali wadogo zangu tusogee. Tusogee. Tusogee, tusogee. Sogea, sogea. Wazazi wenu waweze kuumia sana shingo kwa sababu mtakuwa mko mbali. Sogea tena, sogea tena. DJ tafadhali walete hawa. Mko vizuri. Jamani, kigeregere kwa vijana. Pamoja na mke wake, tafadhali popote ulipo unaweza kusogea. DJ, mlete ndugu yetu aliyejitoa kwa moyo kabisa kuhakikisha kwamba Allan anafanikiwa. Ili Bwana aone ulivyo mkubwa. Kamata mke wako rafiki yangu. Sogea naye maeneo haya. Wacha Bwana. Jamani, kigeregere nisikie. Wamependeza, wamependeza. Mtu na mke wake. Msalimie mke wako bwana. Unajua toka asubuhi mnasema tu uko wapi? Mmemaliza kusuka? Namna hiyo. Umetisha. Hata kusalimia watu wanataka wafundishwe bwana. Mambo gani? Jamani, jamaa kapendeza na mke wake. Nafikiri umekuwa mfano kwa wengine.
Ambao hawawezi tena kupiga za chocho halafu wakasababisha maisha yaendelee kuwa magumu. Allan Bankwa pamoja na mke wake. Allan, tafadhali.
Yale mazuri unayoyafanya kwangu Baba, ndiyo yananifanya niimbe uzuri wako, na ule upendo unaonionyesha maishani mwangu ndio unanifanya niimbe wema wako. Sijui nitakulinganisha na kitu gani Mungu, ili kulinganisha upendo wako. Na ndiyo maana ninaimba uzuri wako Mungu, acha kwa kinywa changu nikusifu, nikuimbie, kuimbie kwa yale mazuri umefanya kwangu. Mungu wangu, Mungu, hakuna kama wewe.
Jamani, kigelegele tena. Sasa mimi nashangaa, mwingine hata kuolewa hajaolewa, mchumba hana, kigelegele anashindwa. Unajifungia milango bure. Piga kigelegele tena. Asante sana, asante sana. Imekaa vizuri. Jamani, chukua nafasi taratibu ukae. Najua ikifika zamu ya maharusi wote tunatamani kuwaona, au sio? Ehe, yani hata kama ulikuwa umekasirika Leocadia kuolewa ala ni kuoa, unalazimika tu usimame uone, ufanye hivi sasa. Amependeza zamu yake. Tafadhali kigelegele tena. Kamati ya maandalizi, niwaombe tuchangamke, tuje hapa mbele mara moja. Maharusi tusogee mbele kidogo. Baada ya hapo wale hawakuwa wa kweli. Sawa nani? Kwa wale usilaumu, wale achana nao. Yes, mnaona mko mnajadili vizuri, mko wachache. Hakuna kubishana. Mwenyekiti, karibu sana. Cha kwanza kabisa uniletee Bishop atuweze kutufungulia kwa maombi, alafu baadaye utasema neno kwa ajili ya shughuli ya leo.
Asante. Harusi oye. Harusi hoe. Hoe. Ya, ninamshukuru Mungu kwa kupewa nafasi hii. Najua baadaye tutapata muda wetu wa kuweza kuongea mengi zaidi, lakini kwa wakati huu niweze kumkaribisha Askofu Abiudadi Olosi Mkoko kwa ajili ya kutufungulia sherehe hii. Amina.
Kwa ajili ya saa hii njema ya usiku huu kwenye ukumbi huu wa Africana kwa tukio hili la sherehe ya Allan na Leocadia. Baba, ninasihi na kualika mkono wako, neema yako iwe pamoja na wote waliomo katika lango hili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangu MC mpaka wote wageni waalikwa, mabibi na mabwana, neema yako itawale. Na kwa maombi haya Kristo nafungua sherehe hizi kwa jina la Yesu, amen.
Mikono. Amina. Hao ndio wanakamati wenzangu, lakini nina viongozi ambao wako nyuma yangu. Nina kiongozi anaitwa katibu. Katibu, naomba upunge mkono mahali ulipo. Amina. Kamati hii kwa kweli imejitosheleza, ilikuwa na viongozi wawili tu, mwenyekiti na katibu. Amina.
Metisha.
Yeah.
Metisha. Jamani, kigeregere tena kwao. Asante. Lakini kwa sana shughuli zinaendelea. Tusogee kidogo. Tusogee kwenye meza ya keki. Mpokee mke wako ua hilo. Wazazi wa Allan, tafadhali naomba tusimame. Allan mpe
Ninaye rafiki kipenzi, kipenzi namwita mama, anapata wake yeye ninamwita dadi. Hawa ni wazazi wa mimi, na leo nina wimbo wao, tuseme mazuri mengi walotufanyia.
mtoto wote. Makofi na kigeregere tena kina mama. Wape mkono wazazi namna hii. Wamekaa vizuri. Wazazi turudi taratibu kwenye meza hapo.
Kwa nafasi ya pekee kabisa nipende kumtambulisha mke wangu mpenzi, familia yangu pendwa. Awali ya yote nianze na baba yangu mzazi, Mzee Jonas Bankwa. Naomba asimame, mke wangu aweze kumuona na umati. Huyu ndiye baba yangu mzazi, mzee Chema. Mama, ipunge mkono pia wakuone. Lakini pia yupo kaka yangu. Nianze na dada yetu uzao wa kwanza wa baba na mama, huwa tunamuita mama, ametulia sote. Naomba pia usimame upunge mkono. Naomba pia nipate kumtambulisha kaka yangu mpendwa, huyu ndiye ninayefuata. Lakini pia nimtambulisha mdogo wangu anayenifuata, Emmanuel Jonas Bankwa. Huyu ndiye mdogo wangu anayenifuata. Nimtambulishe pia Allan Jonas Bankwa, huyu ndiye anayemfuata. Lakini pia kwa nafasi ya pekee nipate kumtambulisha baba yangu wa kufikia, baba yangu wa kiroho, baba yangu aliyenipokea Mbeya, Baba Askofu Abiudi Simkoko. Naomba usimame na mama pia. Kwa nafasi ya pekee pia nipende kumtambulisha katibu mkuu wa kanisa letu la Jehovah Nisi Pentecost Tanzania, mama aweze kumuona pia, asije kaanza kujiuliza ni nani. Hawa ndio familia yangu. Kama kuna nafasi ya kutambulisha wengine nadhani itatolewa. Kama naweza nikaunganisha pia na kusikiliza MC
Maliza, maliza Bankwa.
wangu akaona ni vema aungane nami kwenye hafla hii. Naomba popote alipo na mama wasimame wasalimie umati. Ndiye bosi wangu, ndiye baba yangu kwa upande wa kazi. Kwa nafasi ya pekee pia nipende kuitambulisha timu nzima ya Radio Baraka FM ambayo nimekuwa nikifanya nao kama meneja wao. Naomba msimame pia msalimie umati. Wafanyakazi wote wa Twitange Trading Limited. Hao wengine naona ndo wanaingia. Nipate kuwatambulisha wajomba ambao pia nao tumeweza kushirikiana kwa mambo mengi. Wajomba, timu ya wajomba wamekuwa nami muda mrefu sana, nao pia wapate kupunga mkono. Naona ndo wanaingia, wanaweka mambo sawa. Kwa nafasi ya pekee pia nipate kuwatambulisha MC Mboka Mjafura. Niliwatambulisha timu nzima ya Radio Baraka. Nipende kumtambulisha kipenzi changu, mke wangu halali wa ndoa, wa maisha mpaka kufa, Leocadia Patrick Due. Naomba pia wapungie mkono wakuone.
Amen. Makofi na vigelegele tena.
Kwa kuwa wengi mlimuona, ndio maana nilianza kutambulisha familia, ila wewe wa mwisho muone vizuri zaidi. Asante MC.
Umetisha. Asante sana. Jamani, kama umesahaulika hapo basi tutaona baadaye tunafanyaje. Arani pokea sasa mzigo. Arani, pokea mzigo, pokea. Mwambie baba nimekuja sasa. Nashukuru kwa kunipa mke, mmeniamini kwamba nitamtunza, nitamlinda siku zote. Umekaa vizuri. Pongeza mke wako sasa Arani.
Naomba asimame apungie watu mkono. Pia napenda kumtambulisha mama yangu, naomba asimame apungie watu mikono. Napenda kumtambulisha shangazi yangu, asimame apungie watu mikono. Napenda kuwa
Furahi ikizidi bwana. Anasema ukifurahi sana, ukikasirika sana usiahidi kitu.
Allan Jonas Bankwa.
Wacha bwana.
Napenda kuwatambulisha wasimamizi wangu waliotusimamia harusi yetu siku ya leo.
Najua macho bwana, wote tunamwangalia yeye. Ule mshikamano ni muhimu. Yaani ukiingilia hapo kati tu lazima ukatwe na kisu. DJ panda taratibu.
Ushauri wangu kwa wanandoa wote siku zote, ushauri wangu kwa wanaume wote siku zote.
Asante. Rafiki yenu pale awasaidie.
Nimewaona warembo wengi, lakini yeye amewazidi wote. Katikati ya wasomi wengi, yeye peke yake akamfanyia msaidizi wa kufanana.
Asante, inatosha. Sogea hapa sasa. Sogea tupate picha nzuri. Sogea.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Wapi vigelegele? Upande mwingine. Zamu yako sasa. Wanyakyusa kusema wakina mama mkibege hiyo bakikete kwa mbali. Wow. Wow. Nilikuwa naongea Kiingereza kidogo, Duwe umeelewa nilichosema? Tayari.
Familia ya Jonas, familia ya Allan, msemaji tafadhali. Tunaendelea. Bado ngoma ya wote sisi, yani na ambaye hayuko kwa
Nipende kweli kuipongeza kamati iliyoboresha kazi hii mpaka tunaonekana kila mazingira tukawa tunafurahi kiasi hiki. Lakini pia nipende kuwashukuru meza hii ambayo imetoka hapa mezani hapa mazingira haya. Tunawashukuru sana kwa kazi mlioifanya. Na sisi hata vijana ambao bado hawajafikia hatua hii, hili ni fundisho. Amina. Baada ya kuzungumza haya sasa nipende kuwashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya, hususan wana Mbeya. Nipende kuchukua nafasi kuwakaribisha Ngara, mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara. Tuko mpakani mwa Burundi na Rwanda. Nyewe mpo mpakani mwa Tunduma, si na Zambia, lakini pia na sisi tunafarijika kuwa mpakani. Baada ya kusema haya sasa nipende kuwakaribisha kule kwetu.
Asante. Sisi tunashukuru sana kina Due, tunasema asante. Nadhani mengi sana yameongeleka leo mchana, alishaongea mamangu mdogo pale, hatuna la zaidi. Zaidi zaidi ni kushukuru na tunasema asante.
Kwaito tupo. Wakali wa Kwaito tupo. Tuje. Tuje. Video production, photo and video production. Hii ni ya kampuni ya bwana harusi. Kampuni ya bwana harusi inapiga picha vizuri kwa ubora kabisa, video pamoja na picha za mnato, picha za kisasa zenye muonekano mzuri. Mpeni kazi huyu kaka. Amina wapendwa. Lakini mziki umetoka kwa Mheshimiwa Due au maarufu kama Zes. Lakini DJ wetu ni Friday. Mheshimiwa Due yuko wapi tena? Ametoka? Ndio mzazi wa bibi harusi, ndio mwenye saundi nene inayotwanga, unaisikia vizuri, haina mafua wala nini. Mwanamke, unajua mwanamke wa kweli anakuwa na akiba. Msemaji unabaki.
Hatuwezi kuisafirisha kwa sababu ya usafiri ambao unasumbua. Kwa sababu tunajua vijana ndio wanaanza kuanza maisha na namfahamu ndugu wangu alikuwa ni mfugaji. Sisi kama familia tumeahidi mifugo mbuzi watano wa kuanzia maisha. Yeye atapangia matumizi yeye kama yeye, iwapo atapenda kuuza au kufuga ni yeye kama yeye. Anaweza akauza wakati wote atakaoutaka, iwe kesho iwe kesho kutwa, mbuzi wapo. Asanteni sana.
Na mimi mbuzi ara ninawapenda, utanipa hata tuwili. Akina Due.
Tukabidhi zawadi, tukabidhi zawadi. Wanawake kutoka Jehovah Nissi, wanawake kutoka Jehovah Nissi, marafiki wa Allan kutoka Baraka FM, wafanyakazi wenzake toka Twitange, familia ya Roti, dada zake wote wanaowataja, basi tunakwenda kujipanga pale. Tafadhali umoja wa wanawake kutoka Jehovah Nissi tuje. DJ.
Nijaposema kwa lugha za malaika, nijaposema kwa lugha za wanadamu, nijaposema kwa lugha za malaika, nijaposema kwa lugha za wanadamu, nijaposema kwa lugha za malaika, nijaposema kwa lugha za wanadamu, nijaposema kwa lugha za malaika, nijaposema kwa lugha za wanadamu. Kama sina upendo ni bure. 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 Nijapotoa mali zangu kwa maskini, nijapotoa sadaka kanisani, nijapotoa mali zangu kwa maskini, nijapotoa sadaka kanisani. Kama sina upendo ni bure.
Asante tafadhali. Marafiki waliompokea Kigamboni, marafiki waliompokea Kigamboni, tuje wakati huo wajiandae, hawachezei kazi wana.
Zamu yetu waalikwa wote kuwapongeza vijana, kuwashika mkono kwa chochote walicho nacho. Najua wengine wana zawadi ila hawajaandika. Wageni waalikwa, karibuni, karibuni, karibuni. Wapi mwenyekiti?
Awali ya yote naona hii ndio nafasi yetu ya mwisho ambayo tumeweza kupewa. Ningeweza kuwashukuru kwa mwitikio wenu katika kuzulia sherehe hii. Ninasema asanteni sana. Pia jambo la pili, ninamshukuru Mungu ambaye ameweza kutuwezesha hadi tumeweza kufanikisha sherehe hii. Haikuwa ni kwa akili yetu, bali ni kwa msaada wa Mungu ambaye alikuwa pamoja nasi. Kitu ambacho ningeweza kukiongea kabla ya hapo, ndugu yetu Allan Jonas Bankwa na Leocadia, unajua idadi ambayo ilikuwepo katika kamati, tulikuwa watu wengi sana kama 50 na ila haya ndio matokeo ambayo unayaona, wanakamati ni wachache na wameweza kufanikisha sherehe hii. Kitu gani ambacho nataka nikwambie, hao watu hao waangalie basi, kama ulikuwa na upendo ule udabo. Amen. Ya watu hao unatakiwa waheshimu sana, waadabu sana, hitaji unyenyekevu sana na kuwapenda zaidi. Ninapotoa usia huu ni moja kwa moja hata kwa mlengo mwenyewe wa kike Leocadia. Amen. Kitu kingine ambacho ninaweza kushukuru ni kwa upande wa kamati, ninasema asante kwa umoja wenu sana. Asante kwa upendo wenu sana ambao umeweza kuonyesha. Ilifika wakati kidogo hata tuweze kukata tamaa, lakini tukasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ninasema asante sana, na kwa upendo huu Mungu azidi kuwaongezea. Amen.
Wapi vigelegele, vigelegele, vigelegele mwenyekiti? Wapi vigelegele, Mpe sasa bwana harusi, mpongeze bwana, mpongeze jirani yako huyo. Asante DJ. Ehe. Amesema atakubeba kesho unapoenda kazini. Kesho anapumzika, kwa kesho kutwa utambeba free.
Mbele yetu kiko chakula, naomba ukibariki. Kila tumbo litakalopokea lipokee kwa amani. Ninakataa mchafuko, mateso na uharibifu wa aina yoyote, nguvu za giza, uchawi na kila aina ya uharibifu katika chakula, kwa jina la Yesu, amen.
Kina Duwe, tusimame, tusogee kwa ndugu zetu hapa. DJ. Asante. Wakati vijana wa show mko tayari? Mnajiweka sawa? Unasogea kuweka utaratibu mzuri kwa wageni waalikwa. DJ, twende taratibu.
Huyu mwenzangu nimempenda. Unakuta wanakuuliza maswali mara mbili mbili. Oh, umempenda kweli? Mmefahamiana muda gani? Tumesoma wote. Tulitoka kanisa moja. Kweli kabisa. Ungekuwa unaangalia body language ya wazazi, ni kama wanaongea kitu kwamba utamuweza, kwa sababu sisi wenyewe hapa nyumbani tunaishi naye kwa tabu, ni kalalamikaji. Ndio maana wakati mwingine mama mkwe anapokupigia simu au baba mkwe, sio kwamba wamekukumbuka, wanauliza kiumbe wao, bado uko naye, umemuweza? Maana pale nyumbani waliteseka naye kwa kulalamika. Walalamikaji hoye!
Mahali ambapo hatuwezi kuendelea, wacha tuwape wenzetu wakapumzike, alafu na kesho wengine kazi zinaendelea, na najua Allan hata lala sana, unaweza kuta kesho tena kaendelea kutafuta hela zingine, au unasemaje? Tafadhali naweza kusimama sasa. Ehe, shuka taratibu, shuka taratibu wakati DJ anakuandalia nyimbo nzuri.